Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2020, siku ya Alhamisi. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya matumizi mazuri ya vionjo vyetu. Somo letu la leo linatoka Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 7 hadi aya ya 9. Karibu tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Herode mfalme alisikia habari za yote yaliyotendeka, akafadhaika kwa sababu watu wengine walisema ya kwamba Yohane amefufuka katika wafu, na wengine ya kwamba Eliya ametokea, na wengine ya kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Lakini Herode akasema, Yohane nilimkata kichwa. Basi ni nani huyu ambaye ninasikia mambo haya juu yake? Akataka kumwona. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Tunaona baada ya Yesu kuwatuma mitume wake kuhubiri, kuponya wagonjwa na kufukuza pepo na kurudi kwao, Luka ameingiza habari za mfalme Herode. Yesu alifanya sehemu kubwa ya huduma yake katika eneo la Galilaya lililotawaliwa na Herode kwa kulingana na dola ya Kirumi. Herode kipindi cha nyuma alikuwa amemkata kichwa Yohane Mbatizaji, kwa sababu Yohane Mbatizaji alimkemea Herode kwa kosa la kumchukua mke wa ndugu yake. Bila shaka dhamiri yake Herode ilimshtaki, na aliposikia habari za Yesu pamoja na mitume jinsi walivyozunguka zunguka katika eneo lake la utawala na kuhubiri na kufanya miujiza mbalimbali, Herode alifadhaika sana moyoni mwake, asielewe ni nani hasa ambaye anayafanya mambo haya yote. Alitaka kujua maoni ya watu kuhusu mtu huyo. Nao waliwataja watu mbalimbali kulingana na wao walivyomwona na kushuhudia mambo aliyokuwa akitenda Yesu kati yao. Baadhi ya watu walisema kwamba Yohane Mbatizaji amefufuka kutoka wafu, kwa kuwa alitangaza juu ya ufalme wa mbinguni na kuwakemea watu juu ya matendo yao maovu. Maana hata alipomtishia Yesu kumua, hakusita kuwaambia ukweli. Wengine walisema kwamba Eliya ametokea, kwa alivyoonyesha mfano wa kuzifuata sheria za Mungu katika ukweli wake, na alitenda miujiza mingi kati yao na kuwakosoa viongozi wa dini na serikali kwa maovu yao. Kama tunavyorejea kitabu cha Malaki sura ya 4 aya 5, watu walidhani yeye atatokea kabla ya Masihi. Wengine walidhani ni mmojawapo wa manabii wa zamani, kama tunavyorejea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 18. Herode angali alitatizwa, hakuwa tayari kuyapokea mawazo hayo. Alijua amemkata kichwa Yohane Mbatizaji. Kwa hiyo ilikuwa vigumu kukubali ni Yohane Mbatizaji. Alibaki akisema, ni nani huyu? Akataka kumwona ili ajihakikishie kwamba huyo si Yohane Mbatizaji. Katika Injili ya leo tunajifunza kuwa watu wanamtaja na kumwona Yesu Kristo ni kama nabii tu, na kukosa kuona kuwa Yesu Kristo ni utimilifu wa unabii na ni mpakwa mafuta wa Bwana. Yesu ni kweli alitenda mambo mengi yaliyotendwa na manabii, lakini yeye aliyatenda katika ukamilifu wake. Maana yeye ndiye neno wa kweli wa Mungu.
Na ndiye aliyekuja kukamilisha kazi ya ukombozi. Mwanzoni Mungu alinena na watu kwa njia nyingi, pia kwa vinywa vya manabii, lakini sasa ananena nasi kwa njia ya Yesu Kristo, nafsi ya pili ya Mungu, kama tunavyorejea waraka kwa Waebrania sura ya 1 aya ya 2 hadi ya 4. Ndugu zangu katika Kristo Yesu, Herode anaonyesha mfano wa watu wenye dhambi na kugubikwa na mateso wanayopata baada ya kutenda dhambi. Jinsi Herode anavyoteseka na kuwaza juu ya Yohane Mbatizaji, ndivyo nasi watu wote wenye dhambi wanapopata tabu hii. Hata kama hawajaambiwa kwamba wametenda dhambi, wanajihisi na kuwa wanyonge kila inapozungumziwa dhambi hiyo. Pia ndugu zangu, dhambi nyingi zinatokana na kushindwa kuvitawala vionjo vyetu vya kibinadamu. Herode alishindwa kuitawala furaha yake na kuuchunga vyema mdomo wake na kukubali ombi la kuuawa kwa Yohane Mbatizaji. Yoshua bin Sira anatukumbusha juu ya matumizi mazuri ya midomo yetu na vionjo vyetu vya kimwili. Siku hizi watu wengi tumekuwa tukitumia vibaya uwezo wetu, tukijitahidi kuficha na kushabikia maovu na kupinga yale yaliyokuwa mema na ya kumpendeza Mungu. Siku hizi katika dunia tunayoishi, watu wanatoa mimba, watoto wadogo wanaolewa na matendo mengine maovu yanashabikiwa na kusababisha kupotosha jamii nzima katika ukweli wake. Kila mtu anaalikwa dhamiri yake imguse na kutafakari juu ya mchango wake katika kutenda maovu. Mwisho, tuchukue hatua kujisafisha kwa njia ya sakramenti ya kitubio. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Sergio B. Ongo wa Jimbo Katoliki la Njombe. Nasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.